Na sasa tujielekeze moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba muungano wa umoja wa kitaifa wake Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo umegawanyika kuhusu namna ya kugawana nyadhifa tano kati ya sita zinazowaniwa kwenye uongozi wa bunge nchini humo. Awali nilizungumza na mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutaka kufahamu sakata hili likoje haswa kiundani. Kizerbo Kasereka alianza kwa kufafanua zaidi.
Jambo hili ni ukweli kabisa, huenda watu hawaelewane ndani ya Union Sacrée. Wamoja hufikiri kwamba wanakuwa na wabunge wengi kuliko wengine, lakini cha kawaida ni kwamba wale ambao wanakuwa na wabunge wengi kuliko wengine wanakamata nafasi ndani ya bunge, lakini watu wameenda ovyo ovyo, wamependa kujigamba huku na kule, na ndio maana utaleta mgawanyiko ndani ya Union Sacrée, na ambako tunapaendea kabisa dalili si nzuri. Ningependekeza mkubwa wa Union Sacrée aweze kuangalia na kufuatilia kipi kifanyike ili watu wapewe kufuatana na uwingi ambao wanakuwa nao au wabunge ambao wanakuwa nao.
Hebu tuambie kwa mapana na marefu, nani anataka nini hapa, nikiwa na maana kwamba ni kiongozi gani katika muungano huo na anataka cheo gani ndani ya bunge hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndani ya nchi yetu ya Kongo ni kwamba wale ambao walikuwa na wabunge wengi wakati wa uchaguzi umepitika ni chama tawala ya UDPS, na hao kabisa wana ruhusa ya kuweza kupata presidenti makamu wa bunge, na huenda Mheshimiwa Vital Kamerhe ambaye tayari ameweza kuteuliwa kupitia maelection primaire anastahili kupewa hiyo nafasi yake. Alafu wengine ambao ni kama deuxième vice president au kuendelea ni kundi ya wale ambao wanaitwa ABE au watu wa Sama Lukonde ndio wangekamata nafasi ya tatu. Huenda sasa kati yao vile hawaelewane, na kati yao vile kungeonekana wanani ambao wanakuwa na wabunge kati ya wale, kwa sababu inaundwa na vyama fulani fulani ambavyo vinakuwa ndani ya ile AB. Sasa wanani ambao wangekamata nafasi ndani ya ile AB kuipitia ile bunge, na chama ambacho kiliweza kamata nafasi hii ni chama cha Mheshimiwa Muhindo Nzangi Butondo ambacho kiliweza kupata wabunge 11 kati ya hiyo ambayo tunaita AB, lakini huenda mambo haende sawa, na hata vile Mheshimiwa Bahati Lukwebo ambaye ameteua mtoto wake kuwa questeur, na sasa nimepata habari kwamba amebadilisha, kwa sababu watu wamefikiri kwamba wakati watu wanafanya siasa si mambo ya jamaa, lakini ni mambo ya nchi, lazima kuangalia kipi kitafanyika, na ameweza kutoa jina mtoto wake kuweza kutia mwingine, na huenda mambo kama yakaendelea vile ni Union Sacrée itaweza kukabulana. Lazima wangerudisha miguu miwili yote chini kwa udongo ili waangalie kipi kifanyike na haya anastahili nini, na mambo yataweza kuendelea sawa.
Umesema kama hili litaendelea hivi, kuna uwezekano wa mgawanyiko huo ambao inaonekana kama ndoto na kutimia kwelikweli. Athari za baadaye za mgawanyiko huu wa umoja wa muungano wa kitaifa, endapo unaweza ukatokea mgawanyiko huu, kunaweza kuwa na athari gani baadaye?
Athari ni kwamba wale ambao hawataridhika wanaweza kuungana na upinzani ambao uko ndani ya nchi hii, na wakiungana na upinzani, huenda upinzani utaweza kuwa na nguvu zaidi, na government ambayo inakuwa kwa sasa itaweza kushindwa namna ya kuweza kutumika. Na hasa wengine, woga wetu ni kwamba ambao hawataridhika wanaweza vile kwenda kujiunga na wale ambao ni maadui wa nchi yetu, yaani Corneille Nangaa na wafuasi wake, kwenda kusema wanataka kuidestabilize uongozi wa Tshisekedi, na ndio woga wetu, na tumependa sasa waweze kurekebisha na kuangalia mambo wanaitekeleza namna gani, kwa sababu tulipounda Union Sacrée tuliweza kutoa jasho kabisa, kwa sababu ilikuwa wakati tulikuwa muungano wa FCC Cash, na tulipenda kumsaidia Mheshimiwa Felix Tshisekedi ili aweze kuwa na uongozi kabisa kamili, lakini kitu ambacho tumekiunda kwa jasho wanataka kuiunja kwa ajili ya faida zao wenyewe, na sisi ambao sasa ni wabunge wastaafu tunaendelea kushangaa, kwa sababu ni jambo ambalo tulilifanya na tulilifanya kabisa kwa jasho, lazima waweze kuitekeleza na kuangalia namna gani, kuangalia umuhimu au faida ya Kongomani, wasiangalie faida yao wenyewe.
Naam, Jean Pierre Bemba ambaye ni waziri wa ulinzi anayemaliza muda wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inasemekana vilevile amewasilisha jina la dada yake ambaye ni Caroline Bemba kuweza kuwania mojawapo wa wadhifa wa juu katika bunge hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili swala la vyeo linaonekana kuwa pasua kichwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini hili?
Na hilo ni jambo ambalo tunaendelea kupiganisha kusema ni majina mamoelelea tu ndio ambayo yanaendelea kuongoza nchi hii ya Kongo au kutajika, na hakuna mabadiliko fulani ambayo yanaendelea. Ndio tulipenda kuweza kurajeunir classe politique, kuangalia watu wapya ndani ya siasa wafanye kipi, wale ambao wamefanya vizuri waendelee, kwa sababu Jean Pierre Bemba ni watu ambao tumesikia tangu awali, na sasa ameweka dada yake Caroline Bemba kuwa questeur adjoint, na watu wamemkataa kabisa. Ambao watawachagua ni wabunge ambao wanakuwa bungeni, na hatuzani kabisa kama wataweza kumpatia kura, na ndio maana tunasema Union Sacrée inaweza kubomoka kama hawataweza kurekebisha. Na hasa wengine kama nimesema Bahati Lukwebo na wengine ni majina ambayo tumeyasikia tangu awali. Lazima Mheshimiwa Tshisekedi angeangalia wanani wamemsaidia kwa muhula ambao umemalizika, wanani wanaweza kufanya kazi zaidi, kwa sababu leo Wakongomani hujiuliza tangu miaka 5 sasa uchaguzi umefanyika, wako tu pale kuangalia macheo, lakini hakuna ambacho kimefanyika kwa uzuri wa Wakongomani au kuboresha maisha ya Wakongomani. Ni kuangalia tu vyeo ndivyo ambavyo vinafanyika kwa sasa, lakini kuangalia namna gani ukosefu wa usalama unaendelea kwetu kule utamalizika namna gani, hawafikirie hile. Lakini ndio maana tunasema wangefikiria kwanza Wakongomani, wasifikirie vyeo vyao wenyewe, kwa sababu kama tunachaguliwa ni kwa sababu Wakongomani au wananchi waishi vizuri.
Bado ni bunge tu hili linaleta sintofahamu hivi. Kwa upande wa baraza la mawaziri itakuwa vipi?
Hilo ni shida lingine vile, kwa sababu Bizidit ameweza kuambia watu kwamba wale ambao wanakuwa wakubwa wa vyama vya kisiasa wengi hawatakuwa ndani ya government yake, na imewaletea woga. Ndio maana wakina Christophe Mboso wamependa waweze kubakia ndani ya bunge, kwa sababu hawana kabisa uhakika kama watakuwa ndani ya uongozi ambao utatokelea hapo. Na sisi tumeweza kusema ni jambo nzuri ambalo amelifanya, na asiweze kukamata tu kila mtu namna gani, aangalie watu gani ni wasujaa ambao watasaidia nchi hii, sababu hata hapa Kinshasa ukizunguka mjini kabisa watu jamu ni nyingi sana, barabara haziko, watu wanateseka, na lazima maisha ya Wakongomani iweze kuboreshwa. Ila inafaa watu waangalie kipi kitafanyika, kwa sababu watu wakati tunasema tuko viongozi, hatuko viongozi kwetu sisi wenyewe, lakini tunaongoza ili watu wengine au wale ambao walituchagua waweze kuishi vizuri, na ndio maana tuangekitekeleza zaidi, na government ikitoka watu wajue kipi kitafanyika. Na wengi sasa hawajui, je, wataonekana ndani ya government? Ndio wanakakamia vyeo ndani ya bunge kwa sababu hawajui kesho yao ndani ya government itakuwa nini.
Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.